Na Ayoma TV, kama ambavyo umeshuhudia pambano kati ya Karim Mandonga dhidi ya Mada Maugo imetamatika na Mada Maugo ameendelea kupata ushindi mbele ya Karim Mandonga. Tunao hapa mbele na tunaenda kuanza na Karim Mandonga mtukazi. Mandonga, mambo vipi?
Bwana, iko poa kabisa mwanangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika Geita kwa mara nyingine.
Umefika Geita kwa mara nyingine, ilikuwa ni rematch kati yako na Mada Maugo, lakini mara hii haujapigwa technical knockout, lakini bado umepoteza mchezo huu. Pengine ulikuwa bora kiasi gani kuhakikisha kwamba hupotezi kwa KO?
Namshukuru kwanza Mheshimiwa Sophia Mwakagenda kwa jinsi alivyotupambania kuja kuwapambania mama zetu, bibi zetu katika swala la bima ya afya. Cha pili, namshukuru Mheshimiwa Sophia Mwakagenda kuletea Mada Maugo ndani ya Geita, kwa sababu pia Maugo sio mchezaji ngumi, alikuwa anakutana na watu hawajui ngumi. Nadhani kisheria na watu mmeona ni mtu wa kucheza faulo nyingi. Mandonga anacheza burudani ili watu wa enjoy na watu wafurahi. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Ndio maana ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu. Maugo hana namna mimi.
Umepigwa lakini kama umepiga wewe, na umezungumza mambo mengi sana. Pengine ukiachana na yote ambayo yametokea, pengine unaona Maugo alikuzidi sehemu gani?
Maugo hajazidi kokote, nadhani umeona. Danieli mhangaikaji, mtiaji kabali, mpambanikaji. Burudani nadhani umeona hata refa au mchezo mchezo huu kaona burudani. Nadhani kama hujaona kwenye mchezo wa ulingo, hebu jaribu kuangalia kwenye simu yako. Mandonga amecheza experience kiasi gani? Yaani amecheza kama legend wa mchezo wa boxing. Mimi namfundisha ngumi Maugo. Maugo hajui ngumi. Bondia huyo Rorya, huyu Mjaluo namfundisha burudani mchezo wa boxing. Amecheza mapambano mengi ya kurupuka. Nadhani hata refa alikuwa anamwelekeza hapa. Acha kukandamiza, acha kukaba, acha kucheza rafu. Tumekumbatiana, refa akisema break, yeye anapiga ngumi. Sasa huyu bondia professional, huwezi kuwapa burudani watu. Waliona wameona. Sina mengi ya kusema.
Mandonga, mmeshiriki katika pambano huu, lakini kubwa zaidi ni kuwapa faraja kaya maskini. Kwako kama mwanangumi, lakini pia kama mwanamichezo, unajisikiaje kutumika kwa ajili ya kuwasaidia kaya maskini?
Bwana, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu na azidi kutupa moyo wa design hiyo, kwa sababu Mheshimiwa Sophia Mwakagenda ameanza kuonyesha matumaini na kupambania juhudi za kina mama zetu katika kaya maskini. Kwa hiyo hata mimi Mandonga Mtukazi, moyo wangu umeridhika kabisa. Ndio maana nilivyotoa Madam Maugo nikamwita Madam Maugo. Anakuja Geita atakutana na ngumi inaitwa Mbeku. Na Mbeku hii nadhani burudani ya Mbeku umeiona. Mbeku haina papara. Mbeku ni ngumi inayoleta uhuru taratibu. Yaani na leo burudani imeonekana na kaya maskini. Mwenyezi Mungu asaidia, leo mafanikio yao yamekamilika, ili kaya maskini wapate bima za afya na wapate mahitaji mengine yanayohitajika kwenye jamii.
Tarehe 26 kuna ngumi, unatamani pengine warudie tena rematch wewe na Maugo?
Mimi muda wote nikija kucheza na Maugo, iwe mchana iwe asubuhi, promoter yote anatokea, mimi Maugo lazima nifundishe ngumi, kwa sababu ndani ya ngumi najua. Maugo amecheza mapambano mengi, amecheza magame mengi, lakini mapambano yake sio experience kama Mandonga. Mimi nimekuja katika mchezo wa boxing ni muda mchache sana. Ilikuwa Maugo anifundishe ngumi mimi, yeye kama legend wa ngumi. Sasa mimi leo nakuja kutoka legend namfundisha ngumi Madam Maugo. Huyu bondia wa Rorya, ina maana hajui burudani ya mchezo wa boxing. Kwa hiyo kaya maskini wengi wajitolee kumuunga mkono mama yetu Sophia Mwakagenda, tuwasaidie kaya maskini wapate mambo yao ya tasafu. Ila Madam Maugo nitaendelea kumtaka wakati wote, muda wote, apatikane promoter, kipigo kinamuhusu tu.
Na huyo ni Karim Mandonga ambaye amezungumza mambo mengi zaidi, kama ambavyo umesikia ametamba licha ya kwamba yeye ndiye amepoteza pambano hili. Naenda.